Moja. Salamu za Rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta za hivi majuzi zimeendelea kuibua hisia mseto, wandani wa Ruto wakishabikia hatua hiyo. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amesema kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yuko huru kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza, akisema kuwa hii ni hatua kubwa katika kuunganisha Wakenya. Amesema haya wakati wa zoezi la kupanda miti katika msitu wa Narasha ulioko kaunti ya Baringo, akiandamana na maafisa wa mashirika ya kiserikali ikiwemo KenGen iliyoongoza zoezi hilo. Ken Gachuhi anaarifu.
Salamu na handisheki ya Rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta nyumbani kwa Uhuru Ichaweri zimeendelea kupata uungwaji mkono na baadhi ya viongozi. Kiongozi wa hivi karibuni kushabikia usuhuba huu mpya wa Ruto na Uhuru akiwa waziri wa kawi Opiyo Wandayi, ambaye amesema kuwa ni hatua kubwa katika kuunganisha Wakenya ambao wamegawanyika kwa misingi ya kisiasa.
Sisi tunaunga mkono juhudi zote za kuunganisha Wakenya. Kwa hivyo tunaunga mkono Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kuleta Wakenya wote pamoja.
Wandayi ambaye ni mmoja wa mawaziri walioteuliwa kutoka mrengo pinzani wa Azimio na aliyekuwa na msimamo mkali dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza hapo awali, amesema kuwa semi zake ni kutokana na majukumu yake ya sasa.
Wakati ule tulikuwa upinzani, wakati huu tuko ndani ya serikali, tunafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Wandayi amezungumza haya wakati wa zoezi la kupanda miche lililoongozwa na shirika la kuzalisha kawi KenGen katika msitu wa Narasha, kaunti ya Baringo, ambapo juhudi za kulinda mazingira na chemichemi za maji zimeungwa mkono ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kama KenGen tuna generate stima, na ile stima yenye tuna generate tunatumia maji, na hiyo maji inatokana na nini? Na miti.
We are committing to provide another 10,000 trees so that we can be able to protect the water towers.
Ken Gachuhi, KTN, Baringo.
Na tukisonga mbele, muungano wa mahakimu na majaji nchini.